Karibu mpenzi msikilizaji wa podcast hizi za Akili ya Ushindi. Na leo hii ningependa kuongelea kuhusu mada yetu ambayo inahusisha na mambo ya filosofia. Sasa kuna wengine ambao wanaweza wakawa wanaelewa kiutofauti nini maana filosofia, lakini mimi nitaenda kuelewesha nini maana filosofia maisha. Kwa ujumla, tunasema kwamba filosofia maisha inaweza kuwa ni maono ya mtu aliyokuwa nayo kuhusu maisha yake. Filosofia maisha inaweza kuwa ni mtazamo mtu ambao anao kuhusu maisha yake. Unajua, tunaposema kwamba filosofia maisha ni kitu ambacho kila mmoja anatakiwa kuwa nacho. Filosofia ya maisha inaweza kuwa ni kusudi la mtu kuweza kuwepo hapa duniani, kwamba vitu vyote ambavyo unafanya, shughuli zote ambazo unazifanya, je, zinaongozwa na filosofia namna gani? Kwamba wewe umejikita vitu vyako unavyovifanya, matokeo ambayo yanajitokeza na kitu ambacho unakifanya kimelenga filosofia yako. Tukija katika mfano wa kawaida, mimi ningependa kupa mifano miwili ambayo naamini na pia utajifunza kitu fulani. Ukiangalia kwenye kampuni ya Google, wenyewe filosofia yao wanasema kwamba do not harm people. Yaani ina maana kwa chochote kile ambacho wanakifanya katika kampuni yao wanahakikisha kwamba hakiwezi kuwadhuru watu. Na ndio maana ukiangalia Google wanafanya vitu ambavyo ni more extraordinary. Yaani ni vitu ambavyo watu wanaenjoy na wana take precaution sana katika tatizo lolote ambalo likitokea. Sasa hiyo ni kutokana na filosofia ambayo wamejiweka katika kampuni yao. Lakini ukija kwenye kampuni nyingine Virgin ambayo inamilikiwa na mtu mmoja tajiri sana duniani anaitwa Richard Branson. Yeye anasema kwamba make money and have fun. Yaani katika chochote kile ambacho anakifanya katika kampuni yake anahakikisha kwamba wanatengeneza hela and then baada ya muda wanafurahi maisha. Ndio maana ukimwangalia Richard Branson, muda mwingine ukimfuatilia katika mitandao ya kijamii, leo atakuwa labda ni sehemu fulani, labda yuko baharini, yuko anaendesha baiskeli, yuko anafanya vipi. Hiyo ndio filosofia yake. Hii ndio jinsi anavyoamini kwamba mtazamo katika maisha yake au filosofia ambayo anayo katika maisha yake ni ku make money and have fun. Yaani unakitengeneza hela, anafurahi kwa kile kitu, kwa matokeo aliyopata katika kutengeneza hela. Sasa tuje hata katika maisha yetu ya kawaida, ni tujiulize kwamba sisi filosofia ya maisha yetu ni ipi? Tunaongozwa na filosofia ya namna gani? Unaona, kwa sababu kuna mtu mwingine ambaye ni mjasiriamali, lakini katika ujasiriamali ambao anaofanya hana ile filosofia ambayo inamuongoza kuweza kufanya kitu fulani, hana mtazamo fulani au hana maono fulani na biashara yake, kwamba mimi biashara yangu naweza nikasema ni kitu fulani. Ndio maana nikwambia kwamba tunasema kwamba filosofia vile vile ni vision, maono, kwamba kama ni mjasiriamali unataka uone biashara yako katika sehemu gani, unaona? Au wewe baada ya miaka 5 unaona wapi biashara yako? Sasa ile ndio tunasema ni kama vision ambayo au ni kama filosofia ambayo mtu kila mmoja anatakiwa kuwa nayo. Mimi ukiangalia mimi kwa upande wangu, mimi filosofia niliyokuwa nayo ni kwamba kutumia kile nilichokuwa nacho kuweza kusaidia watu wengine. Unaona, na hiyo ndio kama philosophy niliyokuwa nayo mimi, kwamba chochote kile ambacho nakiona kina manufaa kwangu, mimi huaga sina ile kusema kwamba ninyamaze nisimshirikishe mtu mwingine. Kwa hii ni philosophy ambayo mimi nimejiwekea. Na wewe sasa philosophy yako ni ipi? Kuna mtu mwingine anaweza kusema mimi philosophy ya maisha yangu ni kwamba kuhakikisha kwamba nafanya wengine kuwa na furaha. Kuna mwingine anasema mimi philosophy ya maisha yangu ni kuishi na kuacha watu wengine waweze kuishi, kwamba chochote kile ambacho anakifanya katika maisha yake hakileti madhara kwa watu wengine. Unaona, kuna mwingine anasema mimi philosophy ya maisha yangu ni kuweza kuhakikisha kwamba nawafanya watu wengine kuwa na furaha. Unakuta kwamba huyu mtu anaweza akasaidia watu ambao hawajiwezi, anaweza kwenda kwenye vituo kutoa misaada, kwa sababu hiyo ndio philosophy yake, hiyo ndio kama purpose aliyokuwa nayo, hiyo ni kama mtazamo, yani mtazamo wa tafsiri ya maisha aliyokuwa nayo, kwa sababu maisha kila mmoja ana tafsiri yake ya maisha, na sana sana inategemeana na lile kusudi mtu aliyokuwa nalo. Ukimwambia Lazaro atafsiri nini maana ya maisha, mimi nitakwambia maana ya maisha kutokana na philosophy niliyokuwa nayo ya maisha yangu. Ukienda kwa mtu mwingine ukimwambia nini maana ya maisha, atakwambia maana ya maisha kutokana na philosophy aliyokuwa nayo. Kuna mwingine anaamini maisha ni kusaidia watu wengine, and that is philosophy. Hiyo ni philosophy yake. Kuna mwingine anaamini maisha ni kuweza kusaidia watu wengine kuwa na furaha. Hiyo ndio tafsiri yake ya maisha, na hawezi kusema kwamba hiyo sio tafsiri sahihi ya maisha. Lakini hicho ni kitu ambacho mtu anatafsiri maisha kutokana na mtazamo wake aliokuwa nao katika maisha. Kuna mwingine anaamini kwamba maisha ni kusaidia watu wengine, kwamba kama ni kipato alichokuwa nacho, chochote kile ambacho anaingiza katika biashara yake ni kusaidia watu wengine. Hiyo ndio tafsiri ya maisha aliyokuwa nayo, kwamba nikitaka, kuna mwingine anakuambia mimi nikitaka kufanikiwa siku zote huwa naamini sana kusaidia watu wengine. That is philosophy of life, na hawezi ukasema kwamba hayuko sahihi. Kwa philosophy ya maisha, mimi ni muda mwingine naweza kusema ni kama catalyst. Naweza kusema ni kama kichocheo ambacho kinamfanya mtu aendelee kupigana katika maisha yake. Naweza kusema ni kama mtazamo, kama maono ambayo anamfanya mtu aendelee kupigana kwa kile kitu alichokuwa nacho. Na ndio maana watu wengi sana ambao wamefanikiwa duniani, kila mmoja anakuwa na filosofia yake.
Na hii philosophy ndio kila mmoja anakuwa na tafsiri ya maisha yake kwamba mimi maisha yangu ninachoamini hivi ni hivi, ni kufanya hivi na kufanya hivi. Sasa hebu nawe leo jaribu kujiuliza kwamba philosophy ya maisha yako ni ipi? Na vitu vyote ambavyo unavifanya vimesimama katika filosofi gani katika maisha yako? Kwa sababu inawezekana kuna vitu vingine ambavyo katika maisha yako havifanikiwi kwa sababu haujavisimamisha katika filosofia ya namna fulani, haujavisababisha katika maono ya namna fulani, haujavisimamisha katika mtazamo wa aina fulani ya maisha. Yaani tuseme ni kwamba bado hujapata tafsiri halisi ya maisha yako kutokana na kusudi uliokuwa nalo. Sasa leo jaribu kaa jiulize kwamba wewe filosofia ya maisha yako ni ipi? Kama Google anasema kwamba ni do not harm, kwamba chochote kile ambacho anakifanya anahakikisha kwamba hakileti madhara kwa binadamu. Na kama Virgin Richard Branson anakuambia kwamba make money have fun, kwamba chochote kile ambacho anakifanya ni lazima mwisho wa siku aweze kupata furaha. Sasa jaribu kujiuliza na wewe katika maisha yako, vitu ambavyo unavifanya, mihangaiko ambayo unaifanya, biashara ambayo unaifanya, au ujasiriamali ambao unaofanya, filosofia yako ni ipi? Kwamba mtu akiona kitu ambacho anakifanya au ukiongea kitu ambacho akiongea kuhusu filosofia yako, anavuta picha kitu ambacho unakifanya. Yaani tunaweza kusema kwamba filosofia muda mwingine ni kama identity, ni kama kitambulisho cha mtu kwa kitu ambacho anakifanya. Ndio maana nikakupa mfano Richard Branson, mmiliki wa Virgin. Yeye ukiangalia ukifuatilia katika mitandao ya kijamii, mwisho wa siku utakuta ni mtu anaenda anaenjoy maisha, anafurahia maisha, lakini that is his philosophy. Sasa filosofia ya maisha yako ni ipi? Jaribu kutafuta philosophy ya maisha yako, isimamie hiyo. Sasa tunasema hicho ndio chanzo cha kufanya mtu kuweza kusonga mbele hata kufanikiwa katika vile vitu ambavyo anavifanya. Usiache tu vitu vyako viweze kuhang na usiweze kuelewa ni wapi ambao unatakiwa kusimama. Sasa kuweza kujifunza zaidi, mimi ningeendelea kukuomba kwamba usaidie kusubscribe katika hii channel yetu ya Akili ya Ushindi, na ili uweze kutusaidia kuweza kufikisha lengo letu la subscriber 1000 mwaka huu, mwisho wa mwaka huu 2017. Naamini sana wewe ni msaidizi mkubwa na utaweza kutusaidia tuweze kufanikisha hili jambo. Asante sana.